Ni kipi ambacho kilikuimpact wewe mpaka ukavutiwa na Elocho?
Elocho anajua tu blaza. Anajua kwa hiyo
Nataka kile anachojua, kipi ambacho kilikuimpact ukasema eti huyu jamaa anajua huyo. Alifanya nini?
zile sini zake tu ambazo naziona, unajua uhalisia wa wasanii tunakuwa tuko tofauti sana.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia baadhi ya wasanii wanakuwa wako tofauti. Kwa hiyo Elocho hususan kuna movie ambazo ukimpa movie kama asimamie yeye ndio kiongozi baba sijui nini, yani anafanya vizuri sana.
Abedi TV, jicho la nyumbani. Yap, mtazamaji wa Abedi TV, what's up, what's up my nigga? Habari ya mida hii wa mtazamaji wa Abedi TV, mwamba huyu Sabima Maisha on mic, lakini pia kwenye kamera, nyuma ya kamera yuko King Safa, anafanya vizuri huko. Ukiona mambo yamependeza, King Safa anashughulika. Ya, niko maeneo ya zone ya 11 ambako tunakutana vijana ambao wana vipaji tofauti tofauti hapa, wanaopiga mingi sana hapa. Kuna talenti zote, vipaji ni vingi sana. Tuko kwenye grupu fulani ambayo inaitwa Future Star Search ambao wanashughulika na vipaji mbalimbali. Hapa kuna vipaji vingi sana, lakini pia niko na kijana hapa, tutamfahamu kwa majina, atajieleza kwa majina yake, na kwenye shule hili la vipaji la kutengeneza vipaji tutamuuliza kwamba yeye kwanza anahusika na kipaji kipi mahali hapa, lakini pia tutajua kwa nini alichagua kuja kujiunga kwenye shule hili, lakini pia anafikiria namna gani au level yake mpaka sasa hivi kutokea alijiunga na kundi hili au na shule hili, nini ameshanufaika, ni kipi ambacho anatarajia kukifanya, lakini pia hapo mbele au kesho anatarajia kufanya nini. Na kwa mengi zaidi nisimalize mambo yote, acha nikupeleke moja kwa moja ili tupate kumsikia. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Ni heri na kuona mambo na kuona unachili nini, mambo wako fresh
Kama kawa. Tupo nini kama kawaida, yani tupo darasani kwetu.
eti naona hapa shule inaendelea kabisa, mambo si mabaya.
Tunavumilia tu.
Vipi hali ya nyumbani?
Tunapambana.
Umeshaoa?
Mimi mke nina mke.
Una mke? Hongera sana.
Asante.
Vipi kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Official Sugar TZ.
Official Sugar TZ.
TZ, yeah.
Sugar TZ ni hatari. Maana sugar ndo sukari ile. Hapo naona kwa wewe ni sukari, sukari, sukari yako nani analamba sukari hiyo?
Unajua sukari asilimia kubwa wala kwa ulimwengu mkubwa, ulimwengu wote, yani sukari tunapendwa sana.
Yeah. Okay.
Hamna mtu ambaye anachukia sukari. Kwa hiyo kwenye kazi zetu hizi lazima mtu atanipenda tu.
Ndio maana ukaitwa Official Sugar.
Sugar.
Vizuri sana. Vipi ulijiunga lini kwenye shule hili la sanaa?
Kwanza mimi napenda sanaa sana na nilianza kufuatilia masuala ya sanaa bado niko mtoto sana.
Okay.
Oh, yani siwezi nikasema lini, lakini na muda mrefu sana nipo kwenye sanaa.
Una muda mrefu. Ya, nilitaka kujua wewe kujiunga kwenye shule la Future Star Search ilikuwa lini?
Kwenye shule letu la Future Star Search
Au na miezi mingapi au miaka mingapi tokea ujiunge hapa?
hapa nina miezi miwili tu.
Miezi miwili tokea ujiunge. Okay. Na mambo ya sanaa kama ulivyosema ulianza lini? Mianza sanaa.
Kwa kusema eti nikumbuke nilianza lini mambo ya sanaa, yani nitakuwa nadanganya. Kwa sababu mimi nakwambia nilianza bado nipo mtoto sana, kwa sababu mimi napendaga sana kuigiza.
Okay. Okay. Na baada ya shule hili kufunguliwa ukajua kwamba hapa wanatengeneza vipaji tofauti tofauti, ukaja ukajiunga. Na kipaji kipi ambacho au ni fani gani ambayo uliona kwamba ni hapa ndo nikiingia hapa nitafiti
Kama hii hapa hivi ya kuigiza.
ya kuigiza? Okay.
Yani ndo fani yangu kabisa. Na ndio kitu ambacho nasema mimi lazima tu nitatoboa.
Yeah. Yeah.
Support tu sina.
Naamini hapa wanatengeneza vipaji vya kuigiza, lakini pia kuna ile wadensa, lakini pia waimbaji, lakini pia wasusi, wapishi, yani wanafanya mambo mengi sana. Na kwa nini ulichagua tu kuwa mwigizaji?
Mimi nilipenda sana kuwa mwigizaji kwa sababu napenda kwanza kuigiza na napenda nijulikane dunia nzima.
Okay. Na vipi wewe kwa idol wako kwenye fani ya uigizaji, au yupi ambaye unamfuatiliaga sana kabisa kwa sehemu ya kuigiza?
Kwa sehemu ya kuigiza mimi Nampenda sana wala namkubali sana Clam.
Clam.
Clam namkubali sana.
Hiyo kwa nini umchagua Clam kabisa na watu ni wengi ambao
Clam anajua, hiyo ni kweli. Clam anajua. Maana Clam ukimweka kwa comedy anaweza.
Okay.
Serious scene pia anaweza, na ndio maana namkubali sana Clam. Najua ni wasanii wachache sana ambao unaweza ukaweka sehemu zote mbili wakafanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo mimi namkubali sana Clam maana anajua.
Na vipi na wewe unapiga comedy au unapiga serious movie?
Mimi kwa comedy hapana. Mimi napiga serious movie.
Serious movie. Why pia kwa comedy au upigi?
Hiyo comedy siwezi. Ah, wewe msifie Clam bwana. Clam anaweza sana.
Okay.
Ni wachache sana. Yaani kwa ile akili ya Clam ni wachache sana.
Vipi kwenye swala la movie, wakati unacheza scene ambao wewe ndo mume wa mtu na inafikia kipindi kabisa inatakiwa uigize kama uhalisia ulivyo, vipi mke wako anachukuliaje?
Atachukulia kawaida kwa sababu mimi nipo kazini. Anajua hapa nipo kazini. Kwa hiyo yeye kwanza ananiamini. Na anajua kabisa mimi nimetoka nyumbani, nimeaga wife, naenda ofisini.
Okay.
Kwa hiyo hapa nipo kazini.
Okay. Yaani haulizi shughuli au haumii
Na hawezi akaumia kwa sababu anajua sio uhalisia.
Au akiona movie yako kwenye screen, anaona movie yako asema ati jamaa pale busu ile.
Alafu mwenyewe anapenda sana. Anapenda sana.
Hatari hatari, wanawake ni hatari wanawake.
Hiyo ni
Wewe unafikiri inakuwaje? Anaona kabisa busu. Yaani kiuhalisia umefanya kwa uhalisia fulani. Wewe unafikiri anachukuliaje?
Ya, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Ila unajua nini? Clam, wife anapenda sana kazi zangu na anapenda sana kile ambacho labda mimi nakifanya.
Okay.
Kwa hiyo mimi sioni kama kuna utofauti wowote ule.
Hakuna bughudha yote ambayo ashawahi kuleta ndani ya nyumba
Maana mwenyewe kwanza ndo mtu ambaye kwanza ananisupport sana kwa kufanya hizi kazi.
Okay.
Kwa hiyo baby utaenda muda gani, muda umeenda nini, nenda ufanye zoezi. Kwa hata akiona mimi nimesimama kwa njia kama mume wa mtu, anachukulia kawaida tu kwa sababu nipo kazini.
Okay. Na vipi ugumu gani uliopo kwenye kazi ya kuigiza?
Ugumu upo na lazima uwepo, ila tukifanya mazoezi kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Vipi ushawahi kufika location ukamind kabisa?